Amina. Nataka nigusie kwa kitu kimoja. Angalia saa yako, lakini hautaangalia tena. Angalia saa yako, lakini hautaiangalia tena. Inakuwa na waza 12h moins 5 minutes, wengine 12h moins 4. Ndiyo.
Waangalie saa yako vizuri kama
Sawa. Weka sasa, weka sasa, usiangalie tena. Si umeshaona? E, usikaze, usiangalie tena. Jina la Bwana libarikiwe. Mbele niwape habari njema Bwana amenipa. Ningelipenda nione wangapi wenyewe wanajua nzenze ya nyuzi 10, gitari ya singa 10. Kuko mwenye anafahamu? Hapana. Kuko mwenye na msitrishe hata mnatrishe. Basi niviitike tena, hamkukuwa suple. Kuko mwenyewe mnatirishe kwake, sawa. Acha tuviitike vile basi. Lakini sasa gitari kama inaanjalia wanaanzaka na kamba moya moya kusikia kama vinakolea. Na mimi hata sente huko kwenye wanaanziaka abianzake vyote kwa limoya. Sababu ya nini? Unasikia vinapanda kisha vyote vinaendea limoya. Wanakwambia chapa makofi, unagusa kumfuko sababu mwenyewe anataka toa cha 10. Haleluya. Tunataka ona wenyewe wako na mikono. Tutaanza hivi. Kidole tu kimoja. Tusikie zile singa 10 vile zinaliaka. Mwenye hana mikono yeye hatutamkondanisha, hana yake mikono.
Eske kule tuko tunasikia kweli?
Sawa. Mwenye hana mikono hatutamhukumu juu yeye hana mikono. Lakini mwenye yuko na mikono fanya hivi kidole kimoja. Kidole kimoja. Panda na viwili. Panda na vitatu. Vitatu. Panda na vinne. No, no, hapana kelele. Panda na vitano. Kelele za shangwe. Kelele za shangwe. Kelele za shangwe. Kelele za shangwe. Amina, amina. Unasikia nzenze ulikuwa umeshaficha. Bwana anafurahia kama uko na karama yako, itumikishe kwa muda inayofaa. Tulianja kidole kimoja, wengine wanaangaliana, wanaanza cheka kumachafu. Kucheka nayo ni tabia inacheka mtu anakuwa mnene. Angalia mwenye kuwa pembeni yako na macho ya bie, usimsirikie, lakini mwangalie bien. Mwangalie, usimkasirikie basi. Mchekee kadogo kwa. Makofi kwa Yesu. Ndani ya nyumba ya Bwana kunapaswa kuwa furaha. Haleluya. Hakuna hasira ndani ya nyumba ya Mungu. Hapa ni pasi patakatifu. Kwa wale wamefika leo, mimi naitwa kwa jina la Samueli Waseme Mugisho. Tangu kuzaliwa kwangu sijawahi kuona hata mwangaza wa jua. Nilizaliwa jinsi Bwana alitaka. Lakini ambia mwenye kuwa karibu na wewe, na wewe furahia jinsi ulivyo. Amina, amina. Wapendwa, hakuna kitu Mungu alifanyaka bila acha kumpendeza. Ninasemaka kila wakati, hii yangu mnaiona ni estetike, sababu ni mapambo, ni mapambo. Mwenye kujenga nyumba yake anaipambaka pambaka jinsi anataka. Akipenda anatia dirisha kubwa kubwa au ndogo ndogo, na nyumba inapendeza mwenye nayo. Kama wewe utasema oh, amejenga nyumba nzuri lakini ngambo moja matia lupengo, binakuangalia we mwenyewe. Lakini mwenye nyumba inapendeza, nyumba inampendeza mwenye nayo. Haleluya. Kwa wale wamefika leo, nina mama, nina mke, sitawaonyesha lakini Wajene hapa wasininyang'anye haye, sitawaonyesha haye wa machafu kama tomati zenye kuwa fasi ya mboleo. Jina la Bwana libarikiwe. Tutasoma maandiko matakatifu tena. Kanisa la Yerusalemu mko na neema, hakuna fasi ingine. Mimi naendaka tuongeze masiku, lakini nyie Mungu aliwaongezea bonisa ya deux jours. Mungu aliwaongezea bonisa ya deux jours. Vendredi ilikuwa ni témoignage ya kusema alizaliwa namna gani, aliokoka namna gani. Lakini kesho siku ya kwanza itakuwa sasa mtu huyu mwenye hana macho aliwezaka kusoma Biblia namna gani. Mungu akuwezeshe wewe mwenyewe ukufika mwi juma, kesho usikose. Tuko naanza na 6h, tunamaliza mbele ya wakati na 7h30 na waza. Haleluya. Kama utachelewa fika hata 6h30 basi. Yeneno ushafika, usikie tuanze pamoja na tuimalize pamoja. Na siku ya pili tutafundisha mafundisho mfupi kulingana vile Bwana atatuongoza, lakini tutaweka pia na kipindi cha maswali na majibu. Hatutaki mtu arudie na keskese. Tunataka mtu awe huru kwa kuuliza na ujibiwe. Ile jibu itasaidia na wenyewe hawakuwa hapa mwi juma. Haleluya. Tena mimi nakuwaka munganga wa kiroho, lakini usiogope kuuliza. Ase yo nikimuuliza hivi Samuel atakwazika. Mimi si kwake vile. Ukipeleka kidonda kwa munganga chenye kuharibika, ukisikia ule munganga anafanya kimbia, ule munganga haiko munganga. Munganga ni wa kuvumilia. Siku moja nilitombokaka na banganga Bujumbura. Unafika kwa munganga, munganga kuliko akupokee mzuri anaanza kukutombokea. Nikamwambia mbalozi na wewe uko hapo. Sauti ya munganga inaponyeshaka mgonjwa hata kama hayakunywa dawa, sababu ya faraja. Mwenzako anakuya na gonjwa, wewe unaanza kumfokea, unamuongezea tena magumu juu ya magumu mengine. Unataka aisha au unataka akufe? Haleluya. Ndio kwa maana unasikiaka masauti ya mapadiri au ya watumishi wa Mungu, unasikia anaongea kadogo, anafungia sauti kumapua juu usikie hayo ya teketeke, anatosha makali ndani kusudi isikilike. Mtumishi wa Mungu anakuwaka na sauti yake yake, lakini yangu yayo inakuwaka makali sababu mimi sipendake rugesi gesi. Haleluya, haleluya! Sanasikia vile ni makali. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko na neno la Mungu leo, linasema nguvu ya neno na thamani yake. Nguvu ya neno, na ukiheshimu neno na neno litakuheshimisha. Ambia mwenye kuwa karibu na wewe, heshimu neno na neno likuheshimishe. Haleluya. Tunaenda kuangalia neno ni nini na neno ni nani na thamani ya neno ni nini. Tunahitaji mwenye kuwa suple atusomee kitabu cha Injili ya Yohane sura 1 mstari wa kwanza hadi 3. Tukisimama lakini tuinue bendera ya Bwana. Injili ya Yohane, Injili ya Yohane sura 1 mstari wa kwanza hadi 3. Mikrofoni zimesinzia.
Yohana 1:1-3. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Zote ni sawa,
Amina.
Amina. Tuikale tukishangilia neno la Bwana kwa makofi. Bwana nione kama mmesikia. Hapo mwanzo kulikuwa nini? Naye neno alikuwa kwa nani?
Naye neno ni nani? Sawa. Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo. Ni kusema neno ni Mungu. Sema tena, neno ni Mungu. Amina, amina. Na aliyevifanya ni nani? Ni Mungu. Mungu ndiye muumbaji, lakini alifanya kwa neno litokalo kinywani mwake. Ndio kwa maana tunasema tena neno ni Mungu. Alisema vitu vikafanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni wa bien. Tunaona ya kwamba neno ni Mungu na tumekubaliana ya kwamba neno ni Mungu. Sasa 14 verse inasema nini? Kwa kile kitabu tumesoma, Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukatazama utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amina. Tuliona ya kwamba neno ni Mungu, neno akafanyika mwili, ni kusema Mungu alifanyika mwili. Si tulisema neno ni Mungu? Mungu akafanyika mwili. Chenye kiliacha anakamata mwili anauvaa, alikuwa na shabaha ya kutukomboa sisi, sababu asingelifanyika mwili asingelipigwa na kuwezekana, sababu Mungu ni roho. Sababu Mungu ni roho, hawangemuweza. Ilibidi afanyike mwili, ule mwili ndio iteseke kwa ajili yetu, ile mwili ndio ipigwe kwa ajili yetu. Akafanyika mwili, akazaliwa kama mwana. Mwana huyo jina lake ni Yesu Kristo. Yesu maana yake mkombozi. Wakombolewa, waliokombolewa na Yesu, tena tujichapie makofi. Haleluya! Mungu akazaliwa. Mungu akafanya nini? Mbona unashakia? Mungu alizaliwa. Upande mwingine Biblia inasema malaika anamwambia Maria, utamuzala mtoto utamuita Emmanuel. Wajuife Muisraeli Mungu wanamuita El, Waarabu au wanamuita Allah. Mungu pamoja nasi. Mungu akazaliwa. Haleluya! Kwa ajili ya kutukomboa sisi, apigane vita, damu imwangike, afe kwa ajili yetu, sababu ni Mungu akafufuka. Na leo tuko huru, tumekombolewa na Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni wa bien. Tukienda angalia thamani ya kuikala ndani ya neno la Mungu. Si ukiikala ndani ya neno la Mungu utajisikia uko na amani. Pengine wanahangaika mbafumu, pengine wanahangaika mbia madawa, lakini wakati uko ndani ya neno unajua ya kwamba kulala na kulamuka kwako sio nguvu zako, ni neema ya Mungu peke yake. Wengine wanakosa amani, wengine wanategana kwenda kuuana juu wapate kuishi, lakini wewe unangoja Mungu tu na unaendelea kuwa na asante ya bien. Sababu kwa Yesu kuko amani. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu hataitika ukufe kama hajatimiza ahadi alizokuahidia. Kusudi tuingie ndani ya thamani ya neno, tunapata shauri ndani ya Kumbukumbu la Torati sura yake ya 28 na mstari wa kwanza na wa pili, ndipo tunaenda kupata conseil, yani shauri. Deuteronome ya tafadhali, Deuteronome, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wake wa kwanza na wa pili, tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Na itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokuweka juu ya mataifa yote. Mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Amina. Tuweke mwingine msomaji au tuendelee? Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya! Kama utasikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii, sema bidii.